IkoNini episode 74, na hii episode iko fully sponsored, unajua, so hii show iko sponsored na Kennedy Wanyangu, the IT guy.
Iko Nini. Mm.
So Kennedy with the IT stuff is nice. Before you call him, please switch off, then switch on your device. So join inakuwaga the first advice tapewa ukidungia mse wa nini, wa IT. So Kennedy, big up, big up.
Yeah.
Alafu tuna jump right into it, Jov. Vitu mob zimekuwa zikihappen Kenya.
Mm.
Na the first thing ile tunaenda kudo ni juu ya, ukifikiria juu ya Uhuru Kenyatta leaving office in August, eh?
Mm. Mm.
Unafikiria, do we need to be coming up with new budgets zile ana approve, like new ridiculous budgets?
Yeah.
Yeah.
Z.
So saizi kile imehappen, the State House car budget imekuwa moved from 10 million to 290 million.
Yeah. Mm.
Najua. Alafu so hiyo ni pesa tunaenda kutumia kubuy mandai.
Yeah.
Na saizi sa unaishindwa, umse iko karibu kutoka office, like, why are we doing this? Unacheki, because this is taxpayers' money and this is ridiculous.
Yeah.
Like, ukisikia that the president of Kenya moves around with more cars than like Angela Merkel in Germany, unajua hivyo, like convoy ya Kenya ni bigger than hiyo.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
President wa place ka Netherlands anaishiaga ofisi na bike. President wa Switzerland, I think, hutumiaga public transport, anakuaga kwa train.
Yeah. Mm.
Unacheki?
Mm.
So tuna understand juu ya Al-Shabab, that can't happen in Kenya, but at some point we have to stop this ridiculous expenditure.
Mm.
So mimi niko na suggestion.
Yeah.
Unakumbuka kuna kaunti fulani iliunda mandai? It's time to start using, like, build Kenya, buy Kenya.
Yeah. Exactly.
Kuna mandai ziliundwa, ilikuwa Laikipia County, unatukumbuka?
Yeah. Yeah.
Hizo ndio zinafaa kuwa za government officials. So tukishachukua the president, tukamwekea security yake, sawa, let's maintain because kuna Al-Shabab.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vice president, let's maintain.
Yeah.
Everyone else, like from ministers, governors, let's tutumie hizi gari za Laikipia.
Local. Yeah.
Yeah, si local tu, specifically zile za Laikipia,
Zile kwa wale wase walikuwa wanazi champion, lakini huwezi punish kila mtu.
si ndio?
Juu kuna wase wamezi champion ile design, hey, this is the best shit to come out of this country.
'Cause cheki Zak, reason nataka tupunish wase ni there are better cars in Kenya.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna Mobius.
Mm. Mm.
To mimi hata president ilikuwa inafaa kuwa simple: let's get him a Mobius, make it bulletproof, make it everything, 'cause it's Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Let's start showing vitu ziko Kenya, sindio?
Yeah. Yeah. Mm.
But since kila mtu amekataa, now let's get down with it.
Mm.
Ile shit tulisema last time, if you wanna be a monkey, be a gorilla.
Be a gorilla.
So it's simple, let's just be gorillas.
Yeah.
Kila mtu akuwe na ile gari. Alafu unaona vile zinaitwa BJ Sagadek.
BJ.
Hizo ndio literally ndio unaingia kwako kandai. 'Cause first of all itafanya tuache hii culture ya kuimport.
Mm.
We have to stop importing at some point.
Mm.
Ukidrive hiyo BJ, utakuwa the first one kuchampion research, scientific research.
Mm. And to be perfectly honest, you will correct me if I'm wrong on the comments, right? We had a plant that was doing car assemblies in Kenya. And not just assemblies, zile za kuchukua parts zilikuwa zinamekiwa hapa. Zilikuwa zinaitwa Uhuru, if I'm not wrong. You can za Moi, yeah, zilikuwa zinaitwa Uhuru.
Yeah. Is this za Moi, si ndio? Is it, yeah.
And there were like two models.
Yes.
Zile, the only thing they were importing was probably the chassis, the engine, and then now everything was assembled here, and then the body was built here.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
What happened to that?
That's
That we have to start supporting BJ? I'm sorry. Like, what the fuck happened?
alafu across the road, Uganda are doing their own shit, which looks better than ours.
Yeah. Yeah. Wametengeneza basi ingine kali. Wacha, kuna basi ingine, electric yetu bado inakaa hopa, ni vile tu za ni electric.
Yeah. Hiyo basi electric, si ndio? Cheki. Yeah. Yes.
Yao ni basi inakaa zile. Unakumbuka ka coach ka football team fulani hapa kalianza kujichocha. Hii kuna football team fulani hapa Kenya waga inajichocha.
Yeah. Yeah. Oh.
Mdosi wao ni kamlami fulani kafupi.
Hiyo inakaa.
Walikuwa na roll around na basi ingine ya ajabu yani, inakaa zile za Arsenal zile.
Oh. Eh. Okay, what's it?
Nimesahau jina huo msee, alikamingi mpaka interview ile time nilikuwa na wako place fulani huko hivyo.
Eh. Oh, okay, yeah.
So UG wametengeza basi inakaa hivyo. Hapa si mazee tunatengeneza vitu sijui zinakaaje. Ati alafu watu wanataka tuzi champion.
But si ndio, 'cause hata nini, tuanze tu na Laikipia yenyewe. Unafikiria gavana wa Laikipia anaeza ingia ndani hiyo BJ?
See?
Eh, 'cause hiyo BJ niko nafikiria.
Although siko sure. Okay, kuingia hawezi ingia, but niko sure anaweza ambia wasee vile hiyo kitu ni kali.
Eh.
Anaweza ingia maybe for props. Kama watu wanapatia na wheelbarrow.
Wacha ingia drive aende kwa ofisi na hiyo ish. 'Cause hiyo ish ukienda pale, Soundtrack inafaa kuwa ngoma ya nani? Ndovu Kuu. Ndovu Kuu na ngoma ingine inaitwa Tetanus. Kwa zile shit hakuna vile ukiingia kwa ile shit na by accident any part kuguze, una get tetanus jo. So hapo vile anacheki wanafaa tu kuchotea nini? Laikipia County, tafuteni Ndovu Kuu, mumlipe pesa.
Si kwa ubaya bana.
Jo, hiyo ngoma inaitwa Tetanus, the official soundtrack hiyo ndai.
Hiyo gari imetengenezwa na mabati zingine zinakaakaa. Unakumbuka mkebe za Blue Band za kitambo, zile za chuma?
Yeah, jo. Hizo mandai tuko tunachora tukiwa watoi, unakumbuka?
Na hizo bado zilikuwa poa.
This was approved by an adult.
Yeah.
As in, adults sat down and approved this fucking shit.
Yeah.
Unachekiani level A country. But sasa ni vile tunasema, since budget ya Wandai ina increasiwa, build Kenya, buy Kenya.
Yeah.
Yeah,
So you build better cars, you drive better cars.
yes, because me, the only compromise I'd have is government officials wote wa Kenya, from hii face going on, ikuwe ni Mobius Motors. Unacheki, like we can have other companies, other companies need to come up, but with that, and then we make sure that there's a certain level of like Kenyan ownership kwa hiyo company, because company yenyewe pia najua inakuwaga ni ya machinese pia, but at least iko hapa, ina create jobs hapa.
Yeah. Start investing in, yeah. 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 Oh. Iko hapa yani. Hapa, yeah.
And yes, because it's just like vile Toyota iko US, vile so Toyota iko Europe. So since hii Mobius iko hapa na we are claiming ni nini, let's do that.
Yeah, iko South Africa.
Otherwise kila mtu adrive BJ yake na tuache ujinga jo. Na vile tu nimesema, yeah, nani tetanus, yeah. Alafu tukitoka hapo, of course vile life ni hard Kenya, wase wana turn to the life of crime.
Yeah.
Na siku hizi haijalishi pale huko jo, ka uko majuu, ka uko Kenya, it's very simple. Enda tu kwa nini ya DCI Kenya, utabaki umecheki kuna story kibao zile vitu zina happen Kenya. So unajua ndio utake kujua hii country ni ajabu.
Yeah. Yeah.
So tunaanza na raia ya kwanza hapa.
Yeah.
Raia yenyewe inaitwa James Nderito Mbogwa. So James Nderito Mbogwa alibaki amepatikana na over 30,000 counterfeit Kenya Revenue Authority excise stamps, alafu na hundreds of liters of ethanol. So unajua alikuwa masai za Elburgon, Molo County. So kitu interesting na hii raia ni hii raia haikuwa ina duigi anything kudeal na hizi vitu, but ilikuwa na place ya a sawmilling company.
Yeah.
Alafu leo sawmilling ilisemekana juu environment ikuwe stopped, msee akachange tu from alcohol to, yani from being a sawmiller to alcohol.
Yeah.
So hizi hata equipment, hizo equipment zilikuwa zinatumika na mambao, so you don't know what sort of shit you'll find.
Yeah, yeah.
But now nini kitu ina happen ni ethanol ilikuwa inakuwa repackaged into other brands, akina Kibao, najua Konyagi.
Wow, Konyagi.
So hiyo story unaionaje?
Well, employment, I think.
Yeah.
To do something kuhusu employment.
Yeah.
Otherwise watu watatafuta njia za kufanya hizi maupuzi zote.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ethanol watu wamekuwa wakikunywa kutoka kitambo.
Yes. Because the chemical formula ya ethanol, unajua ni gani?
Nakumbuka. Yeah. Ni yeah.
Ni ya chang'aa. Yeah, so ethanol basically ni chang'aa, like pure chang'aa.
Ni chang'aa. Yeah.
Yeah.
Sasa unakumbuka kitambo kampo kulikuwa kuna burungo inaitwa Solid.
Yeah.
Ilikuwa gani hiyo?
Yeah.
Imechanganya sana maburungo zingine. Haikuwa hiyo peke yake.
Yeah, haiko ethanol peke yake.
I think walikuwa wametry kuipurify even ka hiyo ni 100%. Walikuwa wanataka kutoa even the smallest molecule of anything that's not alcoholic.
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa lethal.
Sasa msada ikunywa na Blake, eh?
Ah, hiyo ulikuwa ukikunywa, the next day unaulizana what happened. As in hakuna mtu alikuwa anakunywa hiyo kitu alafu the next day anakumbuka kitu ile happened. Yeye ndio uambiwa tu ulikuwa hivi.
Yeah.
Kuna best yetu tulienda naye kani.
Yeah. Yeah.
Akableki kwa urinal.
Yeah.
Si ndani, hapo kando.
Yeah, jo alikuwa ameikunywa kabla muishie.
Sasa mzee amebleki hapo kwa urinal.
Yeah.
So yeye ndio mzee ndio watu wanakanyaga kama wananyora.
Oh shit.
Hakuna space na hakuna mtu anataka kumtoa.
Yeah.
So best yetu kwenda hivyo, mazee mzee nani yuko huko hivyo amebleki kwa urine. Nataka kumtoa.
Alafu unajua vile umesema kila mtu alikuwa na pass out, kani remind hii ngoma ya nani ya kwanza ya Meja. Kweli jana kuliendaje?
Kuliendaje?
Alikuwa anasema alisikia from bro wake. Bro wake ndiye alikuwa msana waka, the next day ajui what happened.
Hakuna watu walikuwa ukikunywa, ilikuwa kulikuwa na nini mbili.
Yeah.
Kulikuwa na hiyo solid, hiyo ilikuwa inajulikana kampo, hiyo ilikuwa tu ni ya Nairobi Uni. Sijui kama hizo uni zingine zilikuwa nayo. And then kulikuwa kuna kitu inaitwa sorghum.
Sorghum sake.
Sorghum nakumbuka, sorghum zake.
Sorghum tulikuwa tunaenda River Road kuiget.
But at least sorghum ilikuwa respectable somehow.
Ilikuwa respected, ni kaa busaa what, yeah.
Ilikuwa ni kama busa busa nini, so ilikuwa from sorghum, the sorghum plant itself.
Watu watatu wakikunywa kwa nyumba, uingie hapo utafikiri kuna mtu ameshit.
Yeah. Ameshonde. Unajua ngawase
Ilikuwa inanuka vibaya.
hasa ukiongea nayo na feel ni kama iko nini ina disrupt rasa. Alafu rasa inashindwa kama hapi inafaa kutokea mdomo ama inafaa kutokea rasa.
So mi hiyo ndio kitu tulikuwa inanishangaza, like, why the fuck are you drinking this shit?
Yeah.
Like, huwezi inusa.
Asi ukikunywa hai nini ka shit ikishaingia kwa the system pale kwa tumbo inakorogana na
Yeah. Kisha kwa system, uanze kuongea. So unacheki watu wako hapo hivyo wanakunywa hawezi notice. Yule mtu amekuja kutoka nje, ametoka kusmell some fresh air huko nje, aingia hapo ndani, like, hey, who took a shit?
Ndio na notice. Yeah.
Like, ilikuwa
Si ndio jo? Ilikuwa ina na, so kuna hiyo, but sasa imefanya nikafikiria juu yake. Kenya kuna kuwaga na hii story ile inakuwaga like this recognized brands unapata zinaekwa chang'aa, unajua.
Yeah.
So kamtu akajui kako like, hey, pass the kovosi, kumbe kovosi ni chang'aa imemixiwa Kariobangi. So mi nafeel ni kama especially kona kamweni new money haujazoea do.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa uanze have nini finer taste in life, yani things, yani unafaa kuget right kuna kunywa chang'aa every time unabuy shit hujai kunywa unaambia
Final test. Hebu test.
ina achang'aa somaiye hiyo jina waga yeah, ile ya kutestwa ine.
Yeah, soma hii. Yeah.
So kona iko si ni Kenya jo.
Yeah.
Kenya si country ya kumess around ati unakunywa vitu ati oh, hii ni ni kwa moet.
Yeah. Moet Shondon.
Unza shangaa jo. Yeah.
Uliona kuna amekuwa akisambaza nini bill fulani hapo hivyo ya 571.
Ati ya 571. Basi kuona hata kama ilikuwa na vitu za KRA sijui nini. Ilikuwa na hizo nini ati 16% tax nini. Ilikuwa some fake receipt yani.
Sikuona.
Ni zile tu
Moet Chandon.
za kushtua watu jo. Lakini still waseukunywa hizi ma illicit waga na guts jo. Ushaonaga zile saa ushikwa ocha. Ile inatolewa ni kama kimtungi kimetolewa chini alafu maji ni ya brown.
Ya brown. Ulikuwa kimwaga hivi ukiwasha kibiriti ni kama msee alimwaga gas mahali. Mnaweza explode nyie wote.
Si ndio jo. Hizi ni zile chang'aa unachapaga yani, alafu unaika ile kwa sema ya kijaga ya kora wang. My chest is burning. 'Cause unaingia pale jo. Heart inashindwa like, you had other ways to get high, you just had to use this one.
Yeah. We had to, yeah.
Yeah. Yeah. So kwa story za crime still, so hii story ya ukitaka kujua juu ya the chang'aa somai unaenda tu kwa nini ya DCI Kenya. Yeah, so kuna hiyo raya. Alafu still kwa DCI Kenya kulikuwa na gang fulani. So gang inaitwa the Katombi Gang.
The Katombi gang.
Hiyo jina jo haikupatii tension? 'Cause mimi nikisikia jo inanipatia tension sana, especially as a dude.
Ni vibaya sana. Yeah.
Yani 'cause hizi dudes zikigo out there kurob hazijali kama ni dem ama ni chali.
Ni chali, yeah.
Yeah, hata chali utapata tu na Katombi. Na ndio ziitwe Katombi zilifanya nini?
Vitu za ajabu huko hivyo maybe, yeah.
Yeah, jo. So kuna raya inaitwa Fadhili Mgaza.
Yeah.
Ndio ilikuwa imesurvive a previous shootout in December.
In December, alafu ikapatana sana hao.
So this time ikapatana. Yeah. Ikaangushwa.
Kaangushwa.
Alafu ulisikia vile hizi raya za nini zinakupaintia mpaka picture. Ndio walikuwa kwa kimotorbike.
Kimoto by
Shaenda huko zikanock supu ya matumbo. Hii ni kuharibia msee biz jo. Try kuimagine hapo jo. Uko hapo na mind business yako. Raya. Alafu sasa hii raya ili nini? Ili kuzi si Fadhili Mgaza aliangushwa, si ndio? But hii raya ingine ilimwagikiwa na supu ilihepa.
Yeah.
Alafu unajua supu skin itaenda kusumbua huko mbele. So ndapata tu hizo mahosi za nini? Mahosi za Githare or everyone mambo tu msee fulani akikuja hapa na alimwagikiwa na supu pigieni polisi. So raya inaweza kuwa tu iko pale na dedi tu. Kwa sababu huwezi enda hosi, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa niko sure pia vile ukichomwa na supu kuna vile kwa sababu huwezi enda kujiosha, so kuna vile kuna place zitakuwa zikishine ndio ile mafuta.
Mafuta ya matumbo.
Alafu matumbo pia ni shonde ya ng'ombe. Yaani utakuwa unanuka mavi, huwezi oga, hawezi, hiyo raya kushikwa itakuwa rahisi sana.
Alafu mathegi za Kenya unajua si kaa zile si huona kwa movie.
Yeah.
Unaweza pata msee anajua labda ka vet fulani mahali, ati akimbie na nduthi aingie kwa vet, amwonyeshe kisu, amwambie zile vitu hutumia kuoperate hizi dogi, sasa nishone hapa.
Yeah, kuzioperate. Lakini saa shida ni sisi ni the only animal with such a skin. So ikai ngozi yako imetoka, si ati utaekewa ngozi ya nini ya, yeah, as in unacheki, so you're fucked.
Ya umbwa.
Yani huyo mse alisurvive huyo, huyo hana bahati.
Sasa iko fact.
Alafu tukitoka hapo lazima to go back to stories za futa. So Zouma alikuwa fined na West Ham, walibaki wamemfine £250,000, sindio?
Yeah.
It's a 2 week wages. Alafu watu wakaanza kuuliza like black players getting the same treatment as white players, 'cause before that John Terry vile ali racially abuse brother Rio Ferdinand, ule Anton Ferdinand, alikuwa fined £220,000. So kicking a cat ni more expensive than racially abusing a black man.
Is the same. More expensive.
That's number one. Then Marcos Alonso wa Chelsea, unajua story yake?
Mm-mm.
This motherfucker around 11 years ago was drunk driving and killed a woman, seriously injured another. Ushaisikia juu yake anywhere?
Is
When you're white, you are right. Nacheki. So pia apart from that, Zouma amekuwa dropped na Adidas.
The Adidas na some insurance company that we never knew about.
Yeah. Yeah. Yes.
Because who talks about a fucking insurance company? No one.
Ona hizo vitu. Yeah.
But now, since kuna traction on Twitter with Zouma, you come out saying, oh, we've dropped Zouma.
Yes. Yeah.
So fuck that insurance company.
Si ndio jo?
Fuck Adidas.
Yes.
Puma inakuwaga na picha ya kapaka, wanaweza jump in wachukue Zouma sasa.
Yeah, siwechekia hiyo mimi imekuwa ikispread, eh?
Yeah. Because the thing is, this is where some shit just don't make sense at all. Our Walami, they get into their airplanes with guns, come to Africa, kill elephants, lions, giraffes, and pose for pictures with them shits.
Yes. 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 But the minute it's a black man.
Wumse ali kick a cat.
Yes.
Not it killed it, just kicked it.
Kicked it. They came even and took the cat away.
That piece of shit has 9 lives. Ushatry kuua paka. You can't kill that man.
Si ndio jo?
Ni ngumu.
Yeah. Walikam washaichukua. Utapata place imepelekwa, it's not like ati iko happy with it. Unacheki.
And hakuna wasionijamisha kaa wase wanaitwa RSP, RSP S or whatever.
So
Also, yeah.
anajuanga animal sao.
So when I initially moved into this area, kulikuwa kuna a lot of like stray cats around.
Yes. Yeah.
And then kuna siku nikipita hapo hivo nikapata katoi ka paka. So nikajua haitaweza kusurvive cause iko peke yake, ni kama mother yake amemwacha, so haiwezi kusurvive.
Yeah.
So the only other option ni kuget vile mtu anaweza kuichukua apeleke hiyo RSP.
Yes.
So I look for their number, I call them.
Oh, Kenya pia iko?
Yeah, inaitwa KSP something.
Oh shit, mimi sikuwa najua. Yes.
So I call them.
Yeah.
Sasa walinipatia the run around, yani sijui niichukue.
Lakini za kuangi serious.
Eh?
Yaani Kenya una expect raia ya Kenya kama kuget a passport, ninakwambia kama kupata passport, which is your birthright, inakuwaga war.
Eh? No, see, the organization exists.
Una expect raia ya Kenya ikusaidia kusave paka hizo zako wenyewe?
The organization exists for a reason.
Si coexist hapo, hizo raia ziende zikunywe chai the whole day. Inakuwaga nini? Mimi hata sikuwa najua ina exist.
Iko.
Wewe ushaona ni paka.
I think they have an office in Westlands at Sarit and somewhere in Karen as well.
Yeah. Yeah.
Those are the ones I know. But ziko all over. Kileleshwa wapi.
So utapata that's the same thing. Unapiga kutoka wapi? Oh, South Sea. Oh, okay, tutakuja. Thing.
No, so hao hawakuniambia wanakuja, waliniambia mi ndio niibebe niipeleke.
Why? Yeah. Lakini if you are Mrunda watakuja kuchukua cause unaweza wapatia ka kitu.
Kuchukua. Those guys pissed me off. So ukiona watu kaa saizi wao ndio wana make the most noise about a cat.
Lakini Wakenya umesikia wakiongea, hawaongei.
Yeah. Huh? Okay.
They don't want to work. What if the raya fulani itoke kigonga paka alafu waambie akuja wachukue? Za Kenya zimetulia jo.
Yeah.
Hakuna ile like let's not pull any attract to attract any attention to ourselves.
Yeah, I don't know.
We didn't even know they exist.
Yeah, the one for Kenya is called KSPCA or something.
Yeah.
I'm not so, but yeah, it exists. I even looked, nili Google, nikawapata, nikawapigia.
Oh, okay.
Niambia hawezi kuja, mi niipeleke.
Okay. Yeah. Zaka nakuangaza obvious.
It's like, oh man.
Mimi hata siwezi piga simu.
Zi kwa paka kubwa I don't mind, but hizo ndogo zile unajua haiwezi survive on its own.
Yeah.
I have to look for way to save it. Like, yeah.
Yeah, I know. Okay. That
So hiyo I think ni kamwindi fulani hapo hivyo kalichukua kaenda kuitunza.
Oh, okay. That's good. That's good. At least hii story yako iko na a happy ending.
Yeah, ni vile tu watu walinikatia yani wa cause ka nisingepata mtu wa kuichukua hatungeweza kuisaidia, cause there's no way I'm going to nini. I've just moved in here, I'm trying to settle.
Yeah. Lakini unajua, kuzi kitu yako ile imenifurahisha ni we ni mse nafikiria hata ukiwa na shida, like the thugs outside, utacall 999 or expect people to show up. Unajua, 'cause kama una expect paka iseviwe, lazima ukuwa una expect ati, oh, 10, 10, 10, 999, hello, nimewasikia hapa nje. Alafu utakuwa like, ah, wanafanya nini? Wako na risasi. Ati wako na risasi. Wako majambazi wanaweza pigana na sisi ama la. Kati, anakaa hatari. Wako, ah, kama Mungu aliamua kufa leo, hata ingilia katikati. Mi hata 999, I don't even, hata hizi raya za moto moto yenyewe zinakamikika moto ishaisha, zinatokea hapo.
999, lakini mi husikia wao kuja provided tumewatumia nini, fuel, eh.
Fair. So niko na time, kuna raya ziko nje, naweza kungata pin namba ya M-Pesa, sina tension hiyo time jo.
Nianze
Alafu hizi kesi, hiyo raya iko nje inaweza kuambia hiyo M-Pesa unawatumia, afadhali tuachie
si tukuache tu.
tukuache. Jo, ni shida jo. Hiyo ni Kenya jo.
Oh boy, Kenya.
So tukitoka hapo, wacha tuende kwa history. History pia ndio ilifanya Kennedy the IT guy akasema hii ni episode lazima sponsor. So alikuwa anataka tubonge juu ya the Tinder Swindler. So the Tinder Swindler ni raya fulani ile ilikuwa born as Shimon Hayut. Yes, as Shimon Hayut. Alafu ikabaki imechange jina yake ikakuwa Simon Leviev. Leviev. Okay, sisi tunasema Leviev, lakini wanaisoma ati Leviev.
Yeah. Yeah. Levi, Levi.
Leviev kitu kaa hiyo. So hii raya imevuruga.
Yeah.
Alafu ukitaka kujua hii raya ni bright, ilianza kuro, yani kuwa nini, history ya kuswindle wase in his late teens. The first time iliswindle mtu, ilienda kuwork for a company, alafu ikachukua company yenyewe checks tatu ikajaza. That's the first time iliiba jo, ikiwa 19.
Yeah.
This nigga was born to be a thug, unajua.
Yeah.
Alafu after I get away na hiyo, of course ikahepa. Alafu ika notice I can get away with this shit.
Yeah.
So with that ikaanza like ku like kukua like more brave, si ndio?
Mm.
So ukitaka hii raia, ukitaka kuirespect, the first thing ni, si unajua kuna msana exist sa tunampronounce kama Kenya, anaitwa Lev Leviev.
Mm.
So Lev Leviev is a billionaire and he smuggles, no, he deals in diamonds, not smuggles.
Yeah. Yeah. Yeah.
He deals in diamonds.
Yeah.
He's an Israeli billionaire.
Mm.
This motherfucker is called Shimon Hayut.
Mm.
Shimon Hayut Yehuda decides to change his name to Simon Leviev. How bright is that? So unajua kila mtu ataenda online atafute jina Leviev, aone the billionaire who's Leviev.
Yeah. Yeah. The billionaire. Yeah.
This motherfucker is bright. Like, kuna zile points like uko like, this dude is bright.
Yeah.
Apart from that, kwa hii documentary wanaenda kucheck where this nigga used to live, like in Tel Aviv.
Yeah. Yeah.
Unajua Tel Aviv, the Jews, rich motherfuckers.
Yeah. Yeah.
Ira ya unajua, so kuna Runda. Ukiona lifestyle yake ya online ni lifestyle ya Runda.
Yeah. Yeah.
Lifestyle yake ya Tel Aviv, unaishi kwa ile huruma ya Tel Aviv. Sasa kama Tel Aviv iko na huruma, alafu majournalist ameishia kwa mlango hii raya, kuna mzee anaidai deni, kuna barua ya deni hapo. Lakini vile inavuruga, inakuonyesha vile social media is some other shit.
Yeah. Yeah.
Yeah, because now when we start talking about this dude, so first of all, changes his name and then starts parading as a billionaire son.
Mm.
Do you know how much guts Zaki inachukua kwanza kusema your father is a billionaire?
Mm. Billionaire.
Sa hiyo unaishi huruma mtu wangu. 'Cause kuna a certain, mnaitanga ni panache ama mnaitanga nini? Kuna ile like ukiingia kwa room,
Eh. Inaitwa Genesis Kuhaha.
yeah.
I don't know.
But una understand kuna vile ile confidence fulani ukuja na do. Wewe umetoka Huruma, una deal na raya ziko Runda na uko na confidence, unacheki? So lazima kuna vitu mob lazima angechange, lazima angechange clothing, si ndio?
Yeah.
Apart from clothing, huwezi enda hapo ukinuka jasho pia, na huwezi have a bad day ati ulioga na sabuni ya kipande alafu imeamua, mtu anaingia kwa room mtu wangu ulioga na Ushindi, unacheki?
But si anaweza jitetea hivyo ndio billionaires move. Cheki vile akina Mark Zuckerberg and them.
Yeah.
Oh, move tu ni kaa wanaweza nuka at any minute.
Vile wako simple. Lakini sasa tofauti ni you're trying to con people, so huwezi have hiyo.
Huwezi have, yeah, okay.
So kitu ilifanya nika respect inigani ilikuwa like a perfect Ponzi scheme. So itakonu de moja. I don't want to know who was the first bitch to be conned, because that's the one we need to know, like who was the first, because saa ingine vile walikoniwa it makes sense, because itakonu dem, kuna dem ilichukua like $250,000 like total from her, and then used it to treat some other bitch, and then took like 140,000 from that bitch.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nacheki, yani, because I'm calling them bitches because what the fuck? I understand they are victims, but there's a certain level of bullshit that you have to start detecting it.
Yeah. No, but yeah. Yeah.
Yeah.
Although pia unaweza sema, like they went to Tinder to look for love.
Yes. Yeah.
This is desperate. So the first sign of somebody that actually look like they like, they'll do whatever they want.
Kwa sasa kuko Tinder?
See, I tried that shit.
Kwani uko Tinder, Zack? You are single and ready to mingle.
I tried that shit.
Yeah.
There's something about like me and just strangers and kwa space yangu kidogo, yeah.
Yeah. Haupendi mi strange.
Unless tukimeet mahali ingine ni sawa. Hapo hivyo naona nikaa tunaweza mingle na watu sitaweza kuelewana nao pia.
Mi Zack siwezi kudanganya. If I could go back in time, ngoja saizi siwezi nini. If I could go back in time, number one, invest in Bitcoin. Sio? Number two, discover Tinder. Mi ndio naidiscover. Wacha ati kungoja idiscovery na mse mwingine nitengeneze do. Alafu 'cause I'm down for my niggas. So wewe, Muki, Richi, Ian, nyinyi waambie like eneni mwanzishe ingine inaitwa Grindr.
Yeah. Grindr ni ile ya the other team.
Utakuwa billionaires. Eh.
Oh,
So that's the question. Ukipatiwa shares za Grindr unaweza kubali?
shares.
Yeah, you don't need to do shit. You just need to, yeah, 'cause unajua Kenya kuna followers kiko mimi hiyo kitu ya Wayahudi.
Yeah.
Umenotice ninja inaitwa Shimon Yehuda, hiyo jina inakaa Wayahudi. Hiyo kitu mimi sitaki hiyo mambo kabisa. Yeah, so Grindr inakuwaga ya like the gay dudes.
Yeah. Ah, okay.
So mi sikudanganyi, go back in time, invest in Bitcoin.
Yeah.
Hata si invest though mob.
I think I might have like a profile which I think I deleted. How long before they like totally clear you off?
Hii ilianzishwa kaa nishawarika, juu siwezi hata enda, hata sijaifikiria.
No, because I remember kuna mtu aliniambia kitu, most likely inaweza kuwa hata ni wewe ama, but this was a long time ago.
Zi nigga, you want to put me in trouble?
Kuna mtu alini introduce kwa hii shit in 20 what?
Yeah.
Is it 2012?
Yeah.
So I might have,
That's the one app sijai install.
I think I have, you might find a profile that I have, maybe later on nita log in.
Tinder ilitokea when? Tinder ilitokea when? 'Cause wacha nicheki tu.
Yeah, sijui. Wacha tuone, yeah.
Yeah, 'cause
Because I know something about it that didn't like, mi nilikuwa nafikiri ni kaa Twitter, Instagram or whatever.
yeah.
And then there was this thing for sijui swiping.
Yeah.
I didn't understand it. So I was like, ay, hii ni too much.
Oh.
And then hakuna mabeste unajua, it's all strangers.
Yeah. So ilikuwa founded in 2012, which was enough time for me kuingia hapo.
Yeah, so I think
Lakini hapa Africa unajua shit takes time.
time to get here.
So kabla ihit hapa tayari nilikuwa na pingu za maisha.
Yeah. I think who introduced Kani 2012, I think I have an idea of who. And watu tulikuwa tunawork nao hiyo time. I think I have an idea. Wacha nitamconfront. Alafu nitacheki baadaye nione kaa hiyo profile bado ina exist.
Yeah. So kile, lakini tukigo back to hii raya inaitwa Simon Leviev. One of the things I respected this dude about is now amechukua tu hii jina. Unajua taking the name is one thing, like how to use the name is now the next level shit. So kuna ile time like a real story inasema billionaire Held in diamond smuggling case. This dude sends that to some other chick, like buda ameshikwa. So this is a real story. Hii raia inasema buda ameshikwa. Skadem kako like, "Oh, lazima tukusaidie." Alafu the same nini inasema the Israel king of diamonds son among those arrested. Cheki jo, hii raia inatumia hizo articles kutrika madem. So when you come to think of it, these girls were not actually dumb. This motherfucker was good, good at what he does.
Was bright. Yeah.
He was really good at that.
Yeah.
Then apart from that, still kulikuwa na headline ya woman investigated, ilikuwa the Lev Leviev whatever dies in apparent suicide. So when that happened, because that's also a headline, what this motherfucker did was, ye na bodyguard wake, 'cause walikuwa na hiyo racket, sindio? Kenda sikuwa na nini na picha zile ka bodyguard kameshonwa, ni kama amegongwa, alikuwa amefura, so ameshonwa, alafu ira iko na tu nini twa blood, alafu zinatumia dem, tuko like, "Hey, tumekuwa attacked, we have enemies, please send me some cash, you know I'm rich." Sayo dem amezoea kuhang out na hii raya, ana notice iko na do.
Yeah.
So of course kimwomba loan kidogo atakata.
Hawezi kataa.
Before ajue, hiyo loan imeongezwa ingine, hiyo loan imeongezwa ingine. Alafu hii time sudem anaipatia kadi, hiyo kadi ndio inatumika to get the other bitch, and then the other bitch is whatever. Yani this dude was good at his shit, yeah.
Damn.
Najua, 'cause mi siwezi kudanganya, mi ningetinda, the only thing nafikiria is getting my dick wet. Not I'll not be there seated like, ati hapa naweza tengeneza pesa.
Yeah. Pesa.
Eh, jo, wewe unaweza, ingekuwa Tinder, unaweza fikiria juu ya do?
The last thing that comes to mind, I think maybe also based on where we come from, hatuonangi stories za do kwanza, 'cause do iko scarce first of all. Yeah, kuget mtu dem atakutumia hata 10K juu ya shida, after 3 days zile simu atakupigia.
Lakini Europe pia unashindwa na Europe. How can you give someone like nine credit cards and let them wachukue debt ya $250,000? Like hii maisha ya Europe, yani vile usema tu maisha ya Ulaya, because you can actually fake it till you make it.
Yeah. Exactly.
250,000, udem alipata credit cards hivo, huu mwingine alikuwa cont 140,000, kimchezo tu hivo.
Yeah. Yep. Hapa hivi unaenda ATM kwanza limit ni 22K.
Tunatry kupita hapo,
Unangoja for another 20, 24 hours.
si ndio? Jo, kabla upatiwe credit card moja, lazima upeleke damu ya nyanyako, sijui nini.
Yeah. Yeah, because I think I've only had one credit card and it fucked me big time. And from that time was, na hiyo ilikuwa ni credit card, ilikuwa hii za kawaida. Sa hiyo walikuwa wanatry kunientice nichukue sijui ile ya black. Ai. Na hiyo ndogo ndio ilini
Because there's actually no need, just use a debit card, si ndio?
yeah bana, hizo siku unajua
Yeah, najua, yeah, inagonga young, dumb and full of cum.
that thing fucked me like big time. Yeah.
So back to this nigga. So kuna ude moja ule sasa ile time, like now the present girlfriend imekuwa ikimcheza for 14 months, so yeye ndiye alikuwa ameipatia hii 140,000. So ile place ile ni bamba ni vile ile article ya The Tinder Swindler ilitokea, hii ninja iko like, "It's my enemies trying to finish me off." Do adults have enemies? Like Zak, ukikaa hapa saizi chini nikuulize like, who's your enemy? Who's your enemy? Because do adults have enemies? Politicians ina make sense to some degree.
Yeah, politicians wase wako na like biashara zile zi competing brands, rivalry, it's not enemy but wao huichukua hivyo.
Hiyo ni, it's a rivalry, it's not an enemy. Yeah.
Yeah.
So this nigga yuko najitetea na enemies.
She's trying to finish me. Yeah.
So somehow imekaa na udem for 14 months na udem hakuwai notice anakoniwa, alafu hii time yote bado ina kanyaga madem wengine. You have to respect the nigga.
Yeah.
Alafu hii nigga lazima, hiyo ni kitu ingine pia nashindwa nayo, kwani ilikuwa inapepeta madem vizuri aje? Yani mpaka unatoa hii do yote, ama ilikuwa inawalamba vizuri aje? 'Cause hainimake sense.
Inakaa
Nikiangalia ninja yenyewe, nisikia tena kati ya dem yako hawezi kuwa intimidated. Naweza kuwa zile za, ah, enda.
yeah. Yeah. But I think that lifestyle, 'cause kila saa ni private jet nini nini na do yao, but hawajui, but saa yeye anaonyesha ako hivo.
I think yeah. 'Cause everything ile ilikuwa ile nini, ile time nakula na yeye hiyo caviar, Hiyo Gavi wewe ndio umeilipia, ni vile unailipia in the future.
So,
Unajidanganya it's for free. The only beneficiary is this dude. Unacheki yeye peke yake ndio. Alafu unajua hizo ndio vitu zingine pia Mr. Gagi is like I think tushaibonga juu kitu hapa like sushi, vitu kaa kina sushi.
Sushi.
I think hatujai have hiyo argument na hapa za kusema sushi is the best shit in the world.
No, I didn't say it's the best shit. Mi nakushow for other people.
Like it's some good shit. Yeah.
Mi nakumbuka na mother tukifight nikiwa mtoi because I never wanted to eat none of that shit. But so
Is it from a normal fish? Haikuwagi a normal fish,
not a normal fish. It's just specific.
a specific fish.
Yeah. And then vile iko treated, it's not si eti inachukuliwa tu hivyo raw.
Yeah.
Kuna vitu inawekewa hiyo wasabi, whatever. So basically that sort of like kill.
Because I think tuliendaga ile time tulieshea kwa the Dutch Commission, hatukuwa nayo time tushaishenga the Dutch Commission kitambo, ile time siku za Ghetto Radio, afu nakunga nikipatiwa sushi, alafu nikaitest nikaona, "Hey, sushi marchiat." Hey, yeah, ilikuwa ile design ya this thing is raw, like what the fuck am I doing here? Nacheki.
Yeah, kuna
So kwangu my taste buds zilikuwa tu sushi marchiat.
Me it's just, yeah, me it was si vile mi kuambia mi kula food na macho kwanza.
Yeah.
So seeing it that way of automatically na z na hiyo kitu ilikuwa nafanya tuna fight na mother, cause saa unacheki familia yetu ilikuwa design ya nimetoka TZ, mbuyu ni Mjaka, stepmother Japanese, so wanataka tukue tunajua kula food za nini zote.
Yeah, all cultures. Yeah.
So kulikuwa unapata omena siwezi,
Umeona uwezi, omena.
nini inaitwaje zile ile mboga inaitwa apoth.
Apoth hiyo ni hiyo nini sini Waluya kiza Waluya wanaitanga kunde ni ya murenda.
Mwaf hata uweke ngu yeah,
That's some baby shit. Unajua ile the real shit, dek
Dek pia hizo.
ile natestigika dao.
Hizo pia, yaani kulikuwa kuna vitu mob, so hizo zote nilikuwa nikikataa, but kuna time at least nilikuwa najaribu hizo.
'Cause hizo
Sushi niliwaambia si kwa ubaya, but we're not doing this.
yeah.
But kulikuwa kuna some other like Japanese foods that we could eat that were like appealing to the eye kiasi.
Oh, 'cause yeah. Oh, 'cause jakani dek, apoth, usuga zote to make them more palatable waga zinaekwa maziwa.
Kwa maziwa na njugu.
Ah, zikiwa kwa maziwa unipate hapo niko like, hey, waganazi, hey, waganazi nini?
Mi walitry kila kitu. I was like, no.
'Cause dek ungezoea with time. 'Cause unaikula alafu ukishaifurahia, now it becomes something you love. It's just one of the most weird things, whatever.
'Cause me okay, ni vile saa nini mi utry na managu 'cause tulikuwa tumezoea kutoka TZ. Juu pia hiyo inakuwaga na hiyo bitterness, but it's not the level of
Yeah. 'Cause me, I feel like akina kama unaweza do managu, you can do apoth. Apoth specifically, because apoth is not bitter, it's not, yeah.
Apoth ni ile sio nini. So mi hiyo shida si eti hiyo haijawahi ingia hata kwa mdomo.
Hiyo to the fact ina stretch.
Yeah, the fact that ina stretch hivi haijawahi ingia kwa hiyo mdomo ni vile hiyo utest.
Yeah. 'Cause kaskorong hiyo ndio Waluya uitanga morenda. Yeah, but unaweza tuambia hapo, unaweza tuambia kwa comments kama hiyo ndio inakuanga mrenda.
Juu hata TZ ilikuwa. Yeah, so when it comes to food, me my eyes first, lazima zione, alafu mapua zikubaliane nayo ndio iweze kuingia kwa mdomo. Otherwise hata mniambie ni tamu aje umeweka
Yeah. Avile
hiyo Ghetto Radio Foundation. Nakumbuka the first time tukienda some hotel in Westlands, wakatupatia shrimp.
yeah. Oh, mi ufiketa sikuangalia. Mi sinajuaga mwaga mtu wa ajabu.
Nigga.
Mi nawezaenda hata nini inaitwa Kempinski, inaitisha chapati dondo. Mi sakagi usilete ujinga kitu sijui. Me, I'm trying to eat.
Huko uzuri huko hivyo sawa, itaitwa chapati.
Yeah, itaitwa, yeah, some Indian bread.
Iko na jina ingine. Indian ugali uitwa nini?
Yeah,
Kuna kuwaga na jina.
sile mashed corn, sijui mashed corn heated with African heat. Hiyo ni ile raha inaitwa nani, Nikodhiambo iko inasema ugali huitwa. So I don't know how true that. Nasikia hiyo heated with African heat ni kama heat iko States ni different na yetu, tunakuwaga na za ovyo jo. Yeah, so back to ira inaitwa Leviev.
Yeah.
Kidogo nanibamba pia nayo kitaka kujua this nigga was born to be a con man. Ni vile mademo alikuwa nazusha wako sasa nirudishie do. The first time si kuna udem ilikuwa imeborrow 40,000 from, ilimpatia check ya 100,000. They people like, "Thank you, I love you so much, God loves you." Alafu mwingine alikuwaga nini, ilimfleece 250K, ilimpatia check ya 500K. Did this fucking checks clear? Like really? Alafu hii time Ikiwapatia, so wanafurahi so much that inaambia like, ah, ija clear or ija clear 'cause I'm traveling from this country to this country, so nitumie hiyo fare nitoke hapa nayo niende. Yani inaendelea kukutandika jo. Yani how cold is this nigga?
This nigga. Yeah.
Yeah. So alafu of course nini, eventually ikakuwa jailed for 15 months in Israel.
That's the thing that didn't make like a lot of sense to me.
Yes,
Umefanya hizi ma nini zote alafu 15 months. The fuck?
15 months in Israel.
Yeah.
Before hapo ilikuwa iko jailed in Finland.
Yeah.
Alafu ya 15 months ya Israel ilikaa for how long? Released after 5 months.
5 months. Yeah. Hii ya Finland nafikiri ali escape because alikuwa anatafutwa.
Like, what the fuck is that? Yeah. Oh, ya Finland aliescape.
Yeah. Either something happened, but
Lakini sasa mi nataka kuappeal kwa madem. Najua like kama we ni dem uko Finland ama uko Norway na this dude conned you, if we can get him in Finland and Norway, we know people from Katombi gang wale tuweka kwa airport wakuja watandike hii raya, alafu uende jela ya Finland. Unajua jela ya Finland ni gani?
Yeah.
Kuna internet, raya imeishi Githare na ikabidi join Katombi gang.
Kuna yeah.
Unaweza pata initiation ya Katombi ni lazima upinduke, 'cause how the hell do you come up with the name Katombi gang? Unacheki jo. So ikuja itandike hii raya jo, alafu uende jela ya Finland ama Norway, zeni jela ziko na internet.
Yeah.
Achiki raya inatembea, imeamka asubuhi jela, imetengeza breakfast.
Inaenda kutengeza breakfast.
Alafu breakfast ni nini Europe, si ati ni bullshit, ni a balanced diet.
Yeah. Yeah.
You are being treated like a human.
Yeah.
Unafikiria kwa nini raia itaendelea kucommit crime? Hii raia ingecommit crime US kama vile nani anaitwa nani, Hushpuppi.
Hushpuppi, yeah.
Hushpuppi saizi najua anasemanga iko na, "Please don't fuck me, I'm from Africa. No, don't do this to me. Don't do this to me." Hey, America jo, America sasa ndio kuna the real Katombi gang. Unacheza unapatana nayo jela jo. Ii, yai. Yai. So ira ya that's number one, just got away with it like, but mi nafikiria like tandikeni raya alafu ende jela ya Finland, jela ya Norway. Zile si jela, hizi ni country. Mi nikienda ati Finland na nikuwe na citizenship ama Norway nikuwe na na hakuna any clause ya mnaweza ni deport, nitakuwa dhegi juu ai, hata makarao watembeagi na gun ni yani azi nenda jela ni holiday.
Unajichomea, hutawaipata hiyo.
Ai, whatever, man. Siwezi kuwa dancer, backup dancer wa Matata ni ati hata Matata azirudi Kenya. Go like zi zi zi.
Yeah.
Lakini sasa vile Simon Leviev alikuwa chini, unajua vile inakuanga like mtu akiwa chini wacha tutandike yeye. Kuna udem anaitwa Shiko Muiruri, namkumbuka udem wa Busted, akaamua since ira iko chini wacha tuendelee kuitandika. So akatweet akasema, "I met a guy just like the Tinder Swindler once. Same thing, lots of flash, then one day some sob story about his credit card and how he needed a short-term loan. Told him I'd love to help him, but it was against my religious beliefs, and asked him to read Timothy 1 chapter 5 verse 8." Unajua vile inasema, "But if any provide not for his own, especially for those of his own house, he hath denied the faith and is worse than an infidel." So basically hii kitu inasema ufai kuprovide for another person. Unajua, najua.
Wow.
So udem alipuliwa.
Is that the King James version of which one is this? Unatumia hiyo lugha ya kina Spartacus.
Ai, si ndio jo?
Yeah.
Lakini as soon as udem alisema hivi aliregret jo, 'cause raya si zilimrukia jo, na raya zikamkumbusha ati najua ati wewe huwezi, there is no way you can be conned because you graduated from the school of Sagarasian and Magarian.
Ni Kenya.
Sinajua ati yeye alikuwa the dean of admissions for the school of Sagarasian and Magarian.
Magari.
Najua zile the Artur Brothers.
The Artur Brothers.
Unakumbuka hiyo? Yani, kwa Kiswahili tunasema wewe ndio ulikuwa kwa shule kikuu cha Mamluki.
Mamluki.
Unakumbuka hizo raia jo? Ziko zinaitwa Mamluki.
Na hiyo jina nani alipopularize? Baba. Si ndio alikuwa anaita Mamluki.
Wale mamluki wawili na ziko zinavuruga, yani ziliingia Kenya na ubaya, yani nakuonyesha vile Kenya waga like a piece of shit pia.
Zilikuwa zinavuruga mbaya. Yeah.
How do two dudes alafu from a bullshit European country, zilikuwa from which country?
Two, yeah, it's one of those Eastern European, yeah.
Eastern European, the poor Eastern European country, zimekama hapa.
Yeah. Zimekama hapa kuvuruga yani.
Yeah. Lakini ulicheki vile
But sasa shida waga tu ni moja. As in Ni policy zetu za gava, cause wakikama hapo wanapewa a lot of like protection nini nini. Otherwise wangevuruga hivyo na raia ziko na nini, tungewatandika, wangejua ni vile sawa unaweza watandika unaenda jela.
Tungewatandika. Walikuwa wamepatiwa mpaka guns.
'Cause walikuwa bana, walikuwa move around like some
Na tulikuwa zina move ka deputy commissioner, alafu zilikuwa zina have house parties.
house parties nini.
So kwa hizi house parties ndio dean of admissions alikuwa naenda. Ulicheki ile moja ile aliinuliwa akaekelewa kwa meza jo, na hiyo ni public jo.
Yeah.
So nashindwa what used to happen, but this was like 16 years ago.
Yeah.
So dean of admissions alikuwa like in her 30s, so let her enjoy life jo. Amwezi blame for what she did in her 30s bana. She's in her 50s right now. She learned from her youth.
Yeah.
Let her talk about this new nigga, unajua. So yeah. So huyu dem ndiye alikuwa aligraduate from the school of Sagarasiana na Magariani yenyewe jo. The internet, the mamluki jo.
AKA Mamluki.
Internet never forgets jo.
Yeah.
Lakini sa nini, tukimalizia story ya Simon Leviev, kitu ile ni bamba ni kuna ude moja usa alikuwa girlfriend for long. Si vile alinotice na mcon na aka nini, aliamua kuishia kwa this nigga, then took nini, akaambia hiyo ninja kwa try kumwomba do, akaambia mi sina do, lakini si you have all these designer clothes, let's sell them. So akaenda akatravel mpaka Prague, hiyo ni Czech Republic, took the clothes, kapata nazo ndege, went back to her home country and then started selling them on eBay. So this motherfucker is asking for money. Na huyu dem aplan iko hapo like, "I'll treat you as an enemy, I'm going to deal with him."
Basi na kaudem basi alikuwa mjanja.
Imesota hapo, si ndio jo?
Yeah, huyo naye alikuwa mjanja.
Akaziuza, akaziuza. So ukitaka kujua vile a nigga becomes desperate, kumbuka this is the son of a billionaire.
Yeah.
Enemies ndio anaifight. You know the last straw this nigga pulled out his ass?
Yeah.
Iliuliza dem ni aje, nataka kucheza lottery, si nikutumie numbers unijazie. The son of a billionaire. Alafu u Lev Leviev ni msee mzuri sana.
Yeah.
Because yes, saizi anaishi Israel. This motherfucker has gone back to Israel, living his best life.
Yeah.
What the fuck, after misusing my name?
But I don't think he's living his best life.
Na mi ni billionaire.
I think he's in hiding.
By before nini, haiko in hiding after all this drama.
Yeah. Yeah.
Kimekuwa tu kikiishi kina threaten wasee on Facebook na Twitter nini. So Instagram pia kikatolewa Tinder, alafu kikatolewa Tinder, kikatolewa Instagram, kikatolewa Facebook. So the only place nizaishia ni Grindr, and I'm sure Grindr there's a nigga ready to so I'm like, you're ready to grind, huh? Okay. Hey, kwani hiyo shit inaitwa Grindr je?
But yeah, that's no, okay. Let me not even think about it.
Yeah, yes.
Yeah, it's nasty.
Yeah, so kuna hiyo story jo. So tukitoka hapo wacha tuangalie story za music, eh?
Mm.
Kwa story za music, first of all wacha tuseme quick recovery to Professor J. Unajua Professor J amekuwa msick kabisa.
Mm.
Alikuwa mpaka admitted hosi. Ilikuwa mbeleni kwa sema ni hali mahututi, but with time he started like feeling better.
Mm.
So at least niliona interview ya wife wake jana, anasema ana get better. So I'm really hoping. Alafu after kusikia hiyo jo, nikaamua jo, I need to start working out jo, 'cause J alikuwa tu all healthy and shit in quotes, then the next minute is kwa hali mahututi.
Mm. Yeah.
But unachiki alikuwa ameput on a lot of weight, 'cause unajua the more we put on weight hatujuagi yani, ai damn bro, with life.
No way down. Yeah, age pia na life nini, you know.
Bana, life jo wagani lazima upige tizi, alafu tizi lazima ikuwe clean, si ati tizi ile unatumia vitu zingine kukusaidia.
Mm.
Inafaa kuwa clean ndio ukuwe healthy.
Mm. Mm.
Inafaa kuwa tizi kama ile ya nani, umse wa Dead Prez, Stickman.
Steak,
Yeah, unajua Stick unakuwa gani? First of all ni ka vegetarian, afu strictly no supplements, no nothing, yani ni pure, ni tizi pure.
vegetarian. Mm. Mm. Mm.
That's when utakuwa healthy. So J yuko hapo, na tuna hope ata feel poa.
Damn, sikuwa najua.
Alafu nataka tubonge juu ya Wasafi, 'cause kuna drama mob from Wasafi.
Mm.
Lakini before Wasafi kuna nini, kuna msali tu recommendia tusikize album ya Chris Kaiga. Nikaamua tu kuipitia juju.
Mm.
So far kuna two songs zime stand out.
Mm.
Kuna ngoma inaitwa Kanyagia, huyo msee anaitwa Chris Kaiga amedu na nani, na anaitwa nani, Nyashinski.
Mm.
Alafu this nigga impressed me 'cause anatumia akina Nike, Timberland, nini nini nini, covers ya kwanza juu ya kukanyagia.
Mm. Mm.
Alafu kumbeleni anasema vile kama si story na do we kanyagia.
Mm.
So it's a very good dope song.
Oh.
But now kuna collaboration ingine, hiyo ngoma inaitwa nini? Inaitwa Ongeza Debe.
Mm.
Iko na Scar na msee anaitwa Dai.
Mm.
So imenifurahisha juu ya some wordplay. Like nataka ni kitu watu waende wasikize baadaye.
Mm.
So kuna ninja inasema ati naroga hadi namaliza bizi ya mchawi nikingoja kuona witch doctor Masabit.
Mm. Mm.
Kuna Masabit kunishow samahani nikianza kuimada kwa dish ka sahani. Niliget hiyo kwanza vile anasema Masabit na Masabit, some dope shit.
Mm.
But sasa this car nigga pia ilikuwa na ingine, baa moja ile ni bamba sana.
Mm. Mm.
Ati sister yako ananimezea we meza wembe. Yes, actually, kuna that one bar that stands out and shit.
Yeah.
So hiyo album yo msee imeni impress kidogo yani. Yo Chris Kaiga imeni impress.
Okay. Mm.
The only thing is there is always Kenyans have this thing where we believe we always have to have that one religious song.
Mm.
I find it to be very pretentious.
Mm.
So that's the one song I don't like. Just don't. Maybe it's because I'm not a religious person, but we feel like every album ya Kenya, there's always that one song about religion. Like, nigga, you talking about clubbing, smacking hoes in the ass. Well, this song is out of place. Like, let's keep the whatever. But apart from that, it's a dope song. Now, yeah, it's a dope EP project. I treat it as an EP project.
Mm.
So it's dope apart from that one song which I don't feel, which every other Kenyan will feel. So for everyone, I think it's like a perfect project.
Mm.
So yeah, and then we enjoy.
Mm. Mm.
So tukitoka hapo, let's go back to Wasafi. Alafu tukiongea juu ya Wasafi, man, Diamond, man, Diamond, what the fuck? Lakini let's start with the other shit before we get to the dark bullshit this motherfucker did.
What did he do this time? Mm.
First of all, nakumbuka H Baba.
H Baba, yeah.
Ile raya inachukia Diamond.
Yeah.
So hii raya, itakuja hii raya ni full of shit. Hii raya iko na beef na Harmonize.
Yeah.
So since iko na beef na Harmonize, what do you expect a bitch nigga to do?
You go side in Diamond.
Yeah, ina praise Diamond saizi. Ukienda kwa Instagram ya that dude, like nimekukubali ndugu yangu, nimekukubali wewe.
Really?
Ina kiss ass yani, hey. Mpaka Diamond yuko like, hey bana, tulia jo.
That's bana.
Imepost video za huko karibu na simu yangu.
Mm.
Ungeenda kwa Instagram imepost video za Diamond Cafe. Unaona kunga tukidiscuss hapa vile nachukia Diamond.
Yeah.
So saizi since kuna beef na Harmonize kwa hivyo.
That's some, yeah.
That's some bullshit jo.
Yeah.
Alafu unajua kwa hiyo one of the videos imepost ni ya Diamond akibonga juu ya kuna hiyo inaitwa the Global Spin ya the Recording Academy ya whatever ya Grammys.
Mm.
So unajua like kuna vile wako na hizo vitu wanafanya like artists to perform their shit.
Mm. Mm.
So kuna Diamond with a fake American accent telling people to look out for his performance. Yo Diamond, ndugu yangu tafadhali tuache hii fake American accent, tuache.
Ongea Kiswahili. Tuongee Kiswahili.
Tuongee Kiswahili was sound fake. Yani alafu unajua kitu sasa unaangalia Davido.
Mm.
Davido ni msee aliishi States, si ndio?
Mm. Yeah.
Majority of his life.
Mm.
Kuna time Davido usahau the accent he should use.
Mm.
When this nigga forgets, he goes American. Then when he remembers, goes back to Nigeria so fast. Yani, ushai notice?
Yeah. Yeah.
Huyo msee waga na perfect American accent.
Yeah.
But mostly hutumia Nigeria.
Yeah.
You Buddha jo, we ni msee wa TZ, tunaheshimu TZ for everything except English jo.
Yeah.
Zack Pole.
This is no, I
Huyu msee ana sound vibaya akiongea kizungu.
not just si yeye peke yake. So nakushow ile kuna ile program mi watch ile ya kina AY, The Joint.
Yeah.
It's one of my favorite YouTube channels.
Yes.
But wakianza kukuwa nao maguest wanatry kuongea inaniudhi because it's inakuwaga off.
Ongea kizungu. Ina sound sijui aje.
Iko off, ina sound vibaya. Just ongea tu Kiswahili tutakuelewa.
Alafu nakumbuka ati kuna story.
Na Kiswahili cha TZ kinakuwaga kitamu.
Si ndio jo, nashindwa.
Fuck, kinakuwaga
Alafu ile tu kawaida tu like Diamond, like just ongea tu kizungu tu ya TZ tu. Sema tu haro, I'll be performing for Grammys. See you there. Unajua, unajuana na Swizz Beatz, unajuana na Alicia Keys, unajuana na Busta. We respect you. You've chilled with, you don't need that stupid American accent. Stop it.
Yeah.
But apart from that, motherfucker, you need to go for heart. You have like the darkest heart I've ever seen. But umse niko na respect Zack.
Yeah, sikumbuka ukiongea.
This nigga, he's such a like ni msana roho chafu. Unajua kitu happen?
Mm.
Apparently Rayvanny anataka kuleave Wasafi.
Mm.
Alafu beef yake na Rayvanny ilianza after Rayvanny amedu remix ya ngoma inaitwa Tetema.
Mm.
Mama Tetema, nena nena Tetema.
Yeah.
So the original Tetema had Rayvanny na Diamond.
Mm.
But sasa kuna musician wa Colombia anaitwa Maluma.
Mm. Mm.
This Maluma dude is huge. He's so huge that kuna movie Inatoka ya nani, ya anaitwa nani huyu, Jennifer Lopez. Maluma ndio like love wa Jennifer Lopez. Ana disappoint Jennifer because he's cheating, and then Jennifer ends up na character ya Owen Wilson. That's how big Maluma is. Maluma on nini inaitwa YouTube, yuko na videos ziko na a billion views. That's how big this motherfucker is. He decides to do a Tetema Latino Kiswahili remix, involves Rayvanny alone without Diamond. Then through that he ends up performing at the European Music Awards. Diamond takes that vibaya, kachukua, so akaanza kumtreat bila heshima. So atira aita book studio, nataka kwenda kurecord the next hit. Nafika pale, ngimengoja kwa reception na mwazi, time ya studio imeisha jo, kuja kesho. Kesho inakam the same madharau. Then so Rayvanny akakuwa like, ai sawa, siwache nianze kurecord vitu huku nje, then tunazidu 50-50 nini. Then akibonga hivyo, one of the watu wanamuadvice wakamwambia, zi weenda tu utry that Harmonize shit, uambie Wasafi nataka kutoka. Ah, vile alisema nataka kutoka, ai alipatiwa invoice jo.
Wacha, siniambie na zile mamilioni ya Tanzania.
Yeah. 2 billion Tanzanian shillings.
The fuck?
That's 100 million Kenyan shillings. That's $1 million. Somebody needs to stop Diamond. This is getting ridiculous. Somebody needs to stop this motherfucker. Do you know the choice is being given? He either pays hii pesa ama he gives out his whole discography. How can you do that to someone? Uko na roho chafu jo, mtu wangu jo.
To be honest, if ningekuwa ni Rayvanny, ningepatiana discography na nitoke.
Na yeah. Ah, hawezi na hiyo that discography is beautiful, man.
Alafu skiza, skiza. Yeah, it is.
Yeah.
It is. But now start afresh and let the whole world see what piece of shit this nigga is. Ndio maartist wote wasiwahi sign kwa huyo msee tena. Because right now somebody has to make it that he doesn't sign anybody else.
He does not want you to shine. He signs you as long as you don't shine as much as him.
Yeah. As he is. And he's getting old. So akididimia, so you have to nini lower your
Afu kila mtu amekuwa ki watch Iko Nini najua how much I respected this nigga. Like, to me, Diamond was the shit. Because and one of the things I respected about him was because he's helping others. But if you're helping others and you are afraid of them shining, what the fuck are you doing it? Because unafaa kusaidia wasee wafike levels ikuscare.
Because the
Like, look at Jay-Z, Kanye West and Rihanna. Wako level ingine.
yeah.
If Jay-Z was a bitch like Diamond, hangefika your level.
Yeah, yeah. Then at this point, basi si ati yeye anawasaidia.
Like, you can't do that.
At this point he's using them.
He's just exploiting them.
Yeah, it's exploiting and using them.
Alafu it is a dyna laws. Like, how can you just pull a figure out of your ass?
That country out of, yeah.
Like, I want $1 million. Why? You
By the way, hakuna kama lawyers huko.
kuna hii inaitwa Basata.
Someone
So Basata apparently wanafaa kuingilia kati hii story. Asi watu na advice nani aregister na Basata. Apparently hata nikaa kuwa akiregister to Basata.
Aqua registered. Oh shit.
But still Basata is arts. If they are the ones who approve these songs.
Yeah.
Kama ile ngoma aliduna Diamond inaitwa Nyege. Nyege, whatever, I don't remember the name.
Yeah.
Ilikuwa Basata ndio aliban in TZ. So you can't watch it in TZ, but you can watch it outside.
Yeah.
So that means Basata is still involved.
Okay.
But someone needs to stop Diamond. This is getting out of hand
Yeah, he's getting out of hand and he's losing it. First of all, saizi nani yuko on top?
and he's losing it.
Anaitwa nani?
Alikiba.
Alikiba is on top.
And Alikiba is on top because he's doing good music, just good bongo music.
Yeah.
Why the fuck did you start doing all this world music shit?
Exactly.
Tetema was a TZ song.
Yeah.
Maluma, with his billions of views, comes looking for, unaona?
Yeah.
Because ilikuwa a TZ sound. Don't do this shit. Hii shit ya nini inaitwa amapiano, lazima uangukie. Kama Goya wa Nigeria aliangukia.
Yeah.
You wanna be a big man? Yeah.
Yeah.
Ilikuwa kuangukia. Otherwise it's not their sound, it's not their, it's South African whatever.
Yeah. Yeah, and it's a sound that's not going to last.
Unacheki?
Ni vile niko naambia tu.
Yeah.
Yani it's a fair hiyo haitakaa hapa for even 2 years.
Yeah. Yeah. Especially if you're faking it. Unajua for the originals.
And then if you're faking, yeah, for the originals, maybe in South Africa, people will enjoy it even more, nini nini, but here, we'll forget it after, because a new thing will come out, we'll jump into that, alafu itakuwa tena, so utarukia tena hiyo sound ingine, mwenyewe anazidi kuwa mzee.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Ah, to hii ndio sasa anafaa. In fact, oh my God, hii ndio time angekuwa sana embrace to hii, because hao ndio yeye akishindwa kuifanya, hao sasa ndio wanamletea hiyo bag.
Home say. Yeah. Wanna make your dough. Me, that's what I don't understand about the dude. Like, they are making you money.
Yeah.
They're not taking away money. Like even hiyo time hizo views zote za Maluma zikihappen zinakam to Wasafi.
Yeah. Wasafi, yeah.
Alafu ati saizi nani Rayvanny ni it's so bad that amafala they control every aspect of your life. So hata rent amlipi.
Serious?
I say they're basically flashy, they're not rich. So saizi hata nataka tukibonga juu ya big female artist, tukibonga juu ya Nandy, tunaongea Nandy, Zuchu tuweke hapo, because if Zuchu has the same side of deal, but I'm hoping since madhake at least alikuwa mricha, hakuwa alipata a better deal.
Yeah. Ako involved, yeah. Maybe, and then maybe the, yeah, better deal.
But otherwise these dudes are just flashy. Everything, this dude controls every aspect of their life.
Na law za Tanzania zinasemaje? Hiyo tu ndio maybe tuulize.
Ai. Yani hiyo rayajo.
Kuna Watanzania wanaweza kutusaidia. By the way, akina AY wako in town, if I'm not wrong.
Yeah.
Over the weekend.
Ah, nilicheck nani, nilicheck DNA alipost picha lakini aliweka TBT.
No.
Eh, wako around.
Walikuwa around cause kuna dem fulani best yangu alikuwa club, alikuwa Milan over the weekend.
Eh. Oh, wacha tuta make a few calls here and there tuone jo.
No, so AY and the yule best yake alikuwa anaitwa nani?
Mwana Ife.
Mwana FA walikuwa in town.
Eh.
It was someone's birthday, if I'm not wrong.
'Cause najua one nigga that has to be cool with those ni nani, Jua. So we'll just reach out and see, like if you can get out one of these dudes then la
Yeah. Yeah, we reach out and see. So watu waambie what's going on yani. Kwani huyu nani ako na cojones zinatoshanaje? Amekuwa akisumbua watu.
eh
So kaa huyo best yako, huyu mse mwingine anaitwa nani? Huyu deal yake ilikuwa ina Harmonize.
Harmonize. Yeah.
Si ni nani ndo aliingilia kati?
Yeah, Magufuli.
Orezo Magufuli.
Yeah.
Meaning no one else can step in on, yeah.
Kanda eh.
Kwani huyu Diamond ako na nini?
Sinaona shindo sina haunishindi kiuchai nini saa tumeni raya kama ile believe in uchawi na miende toka kana hiyo ujinga yako hapa.
Ama ni ile uchawi walikuwa wanasema? Ucha.
Hey, change nini? Wewe msee niko na mrespect sana.
So hiyo umepoteza respect yote.
Ah, nimepoteza respect because mimi apart from the nini, I know he does not care, but apart from there's that human side.
Sorry Diamond.
Najua like one of the things I admired about him was he was creating millionaires, and then I noticed that he was not actually creating them because he controls every aspect of their life.
The lives, yeah.
Because hii kitu najua ingekuwa kama if they were not controlling Rayvanny's YouTube account, all Rayvanny angefanya ni kuchange password, throw them out, then let's go to court, let's fight in court.
Password, yeah. Yeah.
Acheki ati zinakupatia invoice, alafu mafala ziko proud hizo mafala yani kuna kibuda fulani kibigi like ni Grand Buddha inaitwa Mkubwa Fella, ziko hapo ziko proud zinalambarasa hii raya. At some point acheni kulambarasa, mwinue kichwa mwambie boss
Unafanya haufanyi vizuri ama Kiswahili, lakini sasa kitizeda haiwezi kuwa vizuri, ni vizuri.
ufanyi vizuri. Yeah. Yeah.
Haufanyi vizuri.
Yeah. Hapo naomba endelea kulamba, okay.
We, alafu sasa quick one.
Bure kabisa. Yeah.
I don't know if you have this on your nini best yako Eric Omondi.
Yeah. Yeah.
What is he doing?
Oh, hii ujinga yake ya kujilock ndani ya whatever 275%.
Yeah. Yeah.
It's bullshit. It's bullshit. Why?
Yeah.
We are moving to the internet. So unless utaforce YouTube ionyeshe 75% Kenya, because unajua the only people you're fighting for ni wase wako ocha, si ndio?
Yeah.
Kenya Power imesema inataka kudistribute internet all over.
Yeah.
You think people will still wait for atika presenter katiz up next nataka kukuletea ngoma ya huyu msanii ambaye amekosana na boss wake, amesana na Rayvanny. Oh, shit. Ni unaangalia unachiki the teasing that used to happen can't work anymore.
Yeah. Yeah.
So ni bullshit I think.
He's
Alafu hiyo hunger strike yake iku last more than 2 hours.
ali nini?
Alikaa kwa hiyo cage less than 2 hours.
And then
Alafu I think babu akakuja wakamtoa. It's just bullshit. That nigga is going through a midlife.
oh, by force.
No, that haikuwa hata imejiplan ati iko na maji ya kunywa.
Oh. Cause one thing niko nashindwa, msee amejiloki hapo ndani amevaa sleeveless.
Yeah.
Na hiyo nini haikai the most like weather friendly.
Because he knew he was not going to last there for long.
So usiku angefanya nini?
So mi hapo kile ningesema makarau nasema like we support your cause, endelea kukaa tu hapo.
Baridi ikianza kumtuanga. Mpaka around 10 p.m. hivi.
Kishafika usiku alafu sasa kuna ile area moja kila mtu jua hiyo area ina mosquito mob. You take the dude, mnaipeleka pale, mnaiweka hapo na mnailokia, tandikwa na mosquito the whole day. Ah, itatafuta design nyingine ya kutrend jo. Itafika level iseme jo nataka ni kutrend, wacha hii kae jo.
Yeah.
But kusaizi anatafuta tu kutrend.
Yeah, so hii ni kutrend anatafuta kwa nilikuwa nashinda huyu msee ni nini anafanya.
It's not a cause for the people, najua. Yeah. So tukimalizia ni episode 74, eh? So hii episode 74 ilikuwa sponsored by Kennedy Wanyangu, the IT guy. Kennedy with the IT stuff is nice. Before you call him, Switch off then switch on your device. So Kennedy jo, tunahope hatujakuchomea jo mtu wangu. Lakini tuna appreciate. Na kama kawaida ukitaka kutusponsor, unajua unaweza tu hit up
Yeah.
kwa Instagram, unaweza tu hit up kwa Facebook, kwa personal accounts zetu, unaweza tingisha till number imekuwa ikipita hapa.
Yeah. Yeah.
Alafu acha ni harass Zack tu, niambie usha post video tu.
Bado.
Ile kitu nafikiria tuna need kudo na Zack ni leo, nafikiria after hapa we shoot hizi vitu zingine kabla mimi nitoke hivi. Ndio nini hicho.
Wacha sikudanganya.
Lakini hizo macards za channel zetu zimekuwa zikipita pita hapo juu.
Zikipita hapo, yeah, so utazipata.
Those are wameclick, but
Yeah. Just subscribe. All I know is that before you know it, utapata a lot of content hapo hivo. The one thing I want to do before I even post that video is do a mix.
yeah.
Kuna, it's a J Dilla's month. So nataka kudo a J Dilla month mix and then yeah.
Okay. Yeah, so vile tumesema unaweza tupata kwa individual channels zetu. So ilikuwa ni episode 74, eh?
74.
Tukimaliza tukisema Iko Nini.
Iko Nini.